Asante sana kwaya ya Dumila Central, Bwana wabariki sana. Ni wakati mwingine tena ambao tunaingia katika tafakari ya neno la Mungu, na ninapenda kusema jamani, Bwana wabariki sana kwa ajili ya kufika kwenu na kushiriki pamoja katika ibada ya siku ya leo. Mungu apewe sifa. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu umetupenda na tunakuomba unene nasi. Mimi niwe chombo, wewe ukatafsiri neno lako. Kwa jina lako Yesu Mwokozi na mwanakushukuru, amen. Tumekuwa na makambi wiki nzima ambapo tulikuwa tunaangazia katika somo hili ambalo nasema nitakwenda nikimtumainia Yesu. Kwa maana ya kwamba tunapomaliza kambi sasa tunaondoka sasa tukiwa na matumaini na nani? Na Yesu. Nitakwenda nikiwa na matumaini na Yesu baada ya kambi hili. Kwa hivyo tunategemea kila mmoja wetu kutoka kwenye kambi hili, kutokana na masomo mbalimbali, mafundisho mbalimbali, mahubiri mbalimbali yaliyotolewa, yawe kwenye vikundi vya familia. Tumejifunza mengi, yawe kwenye idara, iwe kwenye mafundisho, iwe kwenye uongozi, mahubiri. Yote haya yalikuwa yanatuleta kwenye sehemu hii ya nitakwenda nikimtumainia Yesu, kwamba sasa ninaondoka sasa nikiwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo ninapenda tuangalie sasa tunapohitimisha tumaini. Tumaini ndilo neno ambalo tutaliangalia katika saa ya leo. Tumaini ni nini? Tumaini ni nanga ya roho zetu. Tumaini ni nanga inayoshikilia. Wale ambao mmevua samaki mnajua vizuri kazi ya nanga, ikishikilia mtumbwi au chombo hakienda sehemu yoyote. Lakini mbili, tumaini ni mshumaa katika giza. Mshumaa, wale ambao umekuwa kiwasha mshumaa kiwa giza unawasha utochi. Tumaini lako linakuwa mshumaa, nuru wakati wa giza. Tumaini linatutia moyo kwa siku zijazo. Tumaini linatuelekeza mahali ambapo hatujafika. Siku zijazo hatujaziona, hatujui litakalotokea na hatujui lililopo, lakini tunatumaini ya siku zinazokuja. Tumaini ni nini? Tumaini inatuongoza kuishi kwa makusudi ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Napenda hili. Tumaini linatufanya tuwe na ujasiri wa kuwa na matumaini ya siku ya kesho. Baada ya leo nina matumaini kesho, kwamba kesho nitaishije. Nanipa tumaini makusudi ya kesho. Tumaini, maisha yenye changamoto tunayopitia. Anasema maisha yale ambayo ni changamoto tunazopitia leo yatakoma na kesho yake tutapata nuru. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini linanionyesha ya kwamba ni kiongozi ya kwamba haya matatizo na changamoto za magonjwa, changamoto za shida, changamoto za aina yoyote ile ninazopitia leo, kesho zitakoma. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini inaniongoza mahali ambapo ni mahali pazuri, sio mahali pa shida, sio mahali pa tabu, sio mahali pa kuhangaika. Tumaini linanipeleka mahali ambapo patakuwa hapana changamoto, hapana maumivu, hapana shida. Tumaini. Anasema tumaini ni nguzo inayoishikilia dunia. Kama duniani kusingekuwa na tumaini, leo dunia ingekuwa mahali pabaya.
Lakini kinachofanya dunia leo ionekane hivi ni kwa sababu kuna tumaini. Kinachofanya wewe uabudu ni kwa sababu una tumaini. Lakini anasema kuna nguvu katika tumaini. Kwa kuangalia kesho na si leo. Najua tumaini lenyewe haliangalii leo, ila linaangalia kesho. Lile ambalo unatumaini kesho. Tumaini. Anasema katika kitabu cha Zaburi, ni wapi tunaweza kupata tumaini? Wapi tunaweza kupata tumaini? Tumaini, nadhani ninyi yote mmekuwa baadhi yenu nadhani ni wote, kwamba tumekuwa tukitarajia, tukitumainia jambo fulani unalotazamia, unalotumainia litokee katika maisha yako. Hayo yote yanafanyika. Zaburi ya 71. Zaburi ya 71 anasema fungu lile la 5 na la 6 anasema, maana ndiwe taraja langu, e Bwana Mungu, tumaini langu tokea ujana wangu. Taraja, tumaini ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumaini langu, tumaini lako awe ni Bwana. Daudi anasema tangu ujana wake na sasa amekuwa mzee, taraja lake na tumaini lake amekuwa ni Mungu. Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima. Yeye ndiye aliyeniumba. Mungu ndiye aliyekuumba. Ndiye aliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ndiye aliyekutoa tumboni mwa mama yako. Na huyo ndiye amekuwa mlinzi wako. Na kwa hiyo ninatakiwa nimtegemee. Bwana Yesu asifiwe. Mtegemee Mungu, maana yeye ndiye amekuumba. Yeye ndiye ameniumba. Yeye ndiye taraja lako. Yeye ndiye tumaini lako. Hakuna mwingine zaidi ya Mungu. Tumaini limetumika zaidi mara 125 katika Biblia likieleza. Tunamuona mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anasema katika utume wake na utumishi wake alikutana na changamoto nyingi. Mara akamatwa awekwe ndani, alipigwa viboko 40 kasoro moja. Lakini bado kwa sababu alikuwa na tumaini, amemtumainia Yesu, hakuogopa, hakurudi nyuma, hakutishwa, bali alisimama. Unajua, ngoja nikwambie, ukimtumainia Yesu, ukitembea pamoja na matumaini na Yesu, hautaogopa jambo lolote. Hautaogopa. Una hofu na mashaka kwa sababu bado hujamtumainia Yesu. Chagua kumtumainia Yesu. Chagua Yesu awe tumaini lako katika maisha yako. Anasema Adamu alipoanguka dhambini alikosa matumaini. Mungu akampa matumaini. Alikuja Mungu katika bustani ya Edeni akaita Adamu, Adamu uko wapi? Sio kwamba alikuwa hamuoni. Na Adamu alipewa matumaini. Tumaini alilopewa Adamu ni hili: Yesu atakuja kufa kwa ajili yako. Na katika kitabu kile cha Mwanzo 3 fungu la 15 anaeleza pa, yeye atakuponda kisigino, nawe utamponda nini? Wewe utamponda nini? Kichwa. Yeye atakuponda nini? Kisigino. Akitangaza habari za kuja kwa Yesu. Yesu alipokuja ni kweli amemponda kichwa shetani. Shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo.
Kwa hiyo Adam alipewa tumaini kwamba Yesu atakuja. Na hivyo hata mtoto wake wa kwanza alipozaliwa alidhani ya kwamba ndiye yule ajaye, lakini hakuwa yeye. Miaka imeendelea, amekuja kuzaliwa baada ya miaka 2000, miaka 4000, miaka 2000 ikapita, miaka mingine 2000 ikafuata. Inapomalizika ndiyo Yesu anazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Adamu alipewa taraja, alipewa matumaini. Anasema neema na huruma vimenipatia tumaini. Tumaini langu limejengwa juu ya Yesu Kristo. Haleluya. Tumaini langu ni nini? Tumaini lako na langu leo, neema na huruma ya Yesu Kristo, kufa pale msalabani, maana ni upendo. Anasema vimenipa tumaini, vimenipa ushindi katika dhambi, kifo cha Yesu msalabani. Na kwa sababu hiyo tumaini langu ni Yesu, tumaini lako ni Yesu, tumaini la ulimwengu ni Yesu. Na anasema kifaa cha kudhalilisha, yani msalaba, na mateso makali kimetuletea tumaini. Kifo cha Yesu msalabani na mateso makali aliyopitia, anasema vimetuletea, vimeniletea, vimekuletea tumaini. Sasa umepata tumaini kutokana na kifo cha Yesu Kristo. Kuna tumaini ndani ya Yesu. Tumaini kwamba nimesamehewa dhambi zangu. Tumaini kwamba majaribu hayana nguvu tena. Tumaini kwamba changamoto zote atanishindia. Tumaini kwamba kesho itakuwa nzuri kuliko leo. Bwana apewe sifa. Maisha tunayoishi leo, taabu tunazopitia, shida tunazopitia, vita ambavyo tunaviona, matatizo yote na magonjwa vitakoma. Naam, nawe utavaa mwili, mwili usio wa magonjwa. Mwili huu sio huu ambao tunapitia, tuna magonjwa mengi na taabu nyingi. Tutapewa mili mpya. Anasema taabu zote zitakoma. Tumaini ambalo Kristo ametupatia ni kuona kwa imani ulimwengu ujao. Tunaona kwa mbali ulimwengu unaokuja, maana anasema mbingu hii na dunia hii vitapita. Atakunja kama karatasi, naye atauangamiza ulimwengu huu, bali walio wake wataokolewa. Naye alisema, tazama, anawaambia wanafunzi wake, anaenda kwa Baba, anaenda kuandaa makao, na akishamaliza atakuja atuchukue. Hebu tuangalie kitabu kile cha Tito 12, Tito 2 fungu lile la 13. Tito 2:13. Tumaini. Tumaini. Wapendwa, tumaini lako umeliweka kwa nani? Je, umeweka tumaini lako kwa wanadamu? Maana kuna wanadamu wengine wanaweka tumaini lao kwa wanadamu wenzao. Wengine wanaweka tumaini lao kwa mali. Wengine wanaweka tumaini lao kwa vyeo. Nataka nikukumbushe asubuhi ya leo, weka tumaini lako kwa Yesu. Ukiweka tumaini lako kwa Yesu, Una uhakika na maisha ya kesho, una uhakika na maisha ya baadaye, una uhakika na maisha ya milele, una uhakika na uzima wa milele, una uhakika na mji wa Yerusalemu, makao matakatifu ambao Bwana atakaa pamoja na watakatifu wake. Tumaini lako umelijenga kwa nani? Katika kitabu cha Tito 2 fungu la 13 anasema, na 14 nitasoma. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hiyo ndiyo tumaini letu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakutazamia kufunuliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu anakuja mara ya pili. Ndilo tumaini letu. Anasema ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu ili atukomboe na maasi yote na kujisafisha watu wake wawe miliki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika kutenda mema. Kujisafishia, kujipatia watu wake wawe miliki yake. Yeye aliyejitoa akafa kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya ulimwengu, ili ajipatie watu watakaojisafishia wawe miliki yake. Lakini anasema wale watakaodumu kutenda mema, watakaodumu kutenda mema. Anasema Yesu ndiyo tumaini letu. Kwa hiyo tunakutazamia kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Tumaini letu ni kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Yesu anakuja si muda mrefu. Hebu tuangalie kidogo anasemaje katika Biblia. Katika kitabu cha Yuda 1 fungu la 14, kuja kwa Yesu mara ya pili. Henoko ambaye alitembea na Yesu miaka 300, anatembea na Yesu mpaka mbingu zikasema yatosha. Henoko akachukuliwa kwenda mbinguni. Ni mwanadamu ambaye hakuonja mauti. Wako wanadamu kadhaa tunaosoma katika Biblia ambaye hawakuonja mauti. Mmoja ni Henoko na wa pili ni Elia. Hawakuonja mauti. Henoko mtu wa saba, kizazi cha saba kutoka Adamu, alitembea na Mungu na ndiye ambaye anasema Mungu alimuonyesha kuja kwa Yesu mara ya pili. Aliona jeshi kubwa, alionyeshwa kuja kwa Yesu. Huyu ndiye mwanadamu wa kwanza aliyeona kuja kwa Yesu mara ya pili, akija katika mawingu, mkutano mkubwa. Henoko alionyeshwa kuja kwa Yesu mara ya pili. Katika kitabu cha Zaburi tunaweza tukasoma machache katika kitabu cha Zaburi ya 50 na fungu la 3, tutasoma pale. Zaburi ya 50 fungu lile la 3. Anasema fungu la 3, Mungu wetu atakuja wala hatanyamaza, moto utakula mbele zake. Mungu atakuja, Yesu atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anakuja, Yesu anakuja, Yesu anakuja. Na anasema moto utakula mbele zake na tufani ya vuma sana ikimzunguka pande zote. Maandiko, Daudi naye aliona kuja kwa Yesu.
Ushahidi tosha kwamba Yesu anakuja. Anayekuambia ya kwamba Yesu hatakuja anakudanganya. Maandiko na ushahidi wa kutosha upo kwamba Yesu anakuja mara ngapi? Henoko aliona na alisema kuja kwa Yesu. Daudi aliona na alisema kuja kwa Yesu. Isaya anasemaje? Isaya 33, Isaya 35, Isaya 35. Yesu anakuja, Yesu anakuja, ndiye tumaini letu. Isaya 35 fungu la 4 na la 6 anasema, mwambieni walio na moyo wa hofu. Ikiwa jirani yako ana moyo wa hofu, mwambie, jipeni moyo, msiogope. Tazama, Mungu wetu atakuja na kisasi na malipo ya Mungu. Bwana apewe sifa. Jamani, Isaya naye anataja kuja kwa nani? Bwana wetu anakuja. Yesu anakuja na anakuja na kisasi. Tofauti ya kuja kwa Yesu mara ya pili na ya kwanza ni hii. Mara ya kwanza alipokuja, alikuja kama Mwokozi na mkombozi ambaye anakuja kufa kwa ajili yako. Yaani mara ya kwanza alikuja kama kafara. Neno moja fupi tu, alikuja kama kafara kwa ajili yangu mimi. Maana mimi nilihukumiwa, wewe ulihukumiwa, ulihukumiwa kifo cha kupotea milele. Na shetani alidai, maana amri ilisema hivyo. Yesu akasema, huyu Amon Sikazwe nitakufa kwa ajili yake. Wewe rudi nyuma. Alisema, wewe rudi nyuma. Rudi nyuma. Yeye akatangulia, akafa kile kifo ambacho nilipaswa nife, ulipaswa ufe, yaani kifo cha kupotea milele. Sio kwamba Yesu alikufa mauti hii ambayo tunakufa, hii tunalala usingizi. Anaita mauti hii ambayo tunalala sasa ni mauti ambayo anaita ni usingizi, asubuhi tutaamka. Anasema atakuja na kuwaokoa ninyi, ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atalukaluka kama kurungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito vya jangwani. Bwana apewe sifa. Hakuna kilema, vipofu wataona, viziwi watasikia, vilema watalukaluka. Hakuna magonjwa, hakuna vyote hivyo. Jamani, mbinguni ni kuzuri, mbinguni ni kuzuri, shida zote hazipo. Hebu tuangalie kidogo. Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mniamini, muamini na Mungu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingemwambia. Ninaenda kuandaa makao. Maandalizi ya Yesu anayoandaa sio katika suala la ujenzi tunaoviona, ila anachukua kielelezo cha ujenzi, mazingira ya mwanadamu anavyojenga nyumba, anachukua kiwe kielelezo cha kufundishia somo kwa ajili ya nafasi au uzima wa milele. Na hili alilisema katika mji wa Kapernaumu. Mji wa Kapernaumu ndipo aliposema maneno haya, mahali ambapo walikuwa wamejenga miji yao. Tamaduni na desturi ya Wayahudi ilikuwa ni kujenga. Baba anapokuwa amejenga na mtoto anajenga na mwingine naye anajenga. Kwa hiyo unakuta ya kwamba wamejenga hapo, wamezungusha pale. Kwa hiyo alitumia kielezo hicho ili kusudi hawa watu waweze kumwelewa anachozungumza.
Akawaambia, nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Anasema akishamaliza atakuja tena. Hebu twende tuangalie. Ahadi ya kurudi kwa Yesu inatupa matumaini na kuinua mioyo yetu, inatutia moyo, inatoa nuru kwa siku zijazo na kufanya rahisi kila mlima kuwa tunaweza kupanda. Mlima ni majaribu. Kwa matumaini haya, tukiondoka tukiwa na matumaini na Yesu, hakuna mlima katikati yetu, hakuna majaribu, tutashinda. Yesu anachozungumza ni kwamba kuna nafasi mbinguni, kuna nafasi yako mbinguni, kuna nafasi yako mbinguni, kuna nafasi yangu mbinguni. Usikose. Nafasi ipo kwa ajili yako. Ndio maana akasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao namna gani? Mengi. Kwa hiyo kila mwanadamu nafasi yake ya kuokolewa, ya kuingia mbinguni ipo. Kwa hiyo Yesu anasubiri wewe ufanye maamuzi. Tatizo sio Yesu, tatizo ni wewe hujafanya maamuzi ya kuwa na matumaini na Yesu. Hujafanya maamuzi ya kumpokea Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nafasi yako ipo, wala usiwe na wasiwasi. Nafasi yako ipo, ila kinachosubiriwa, Yesu anasubiri wewe ufanye nini? Bwana Yesu apewe sifa. Nafasi yako ipo, usiogope. Anasema tazama naja na mawingu, kila jicho litamuona. Yesu anapokuja, tazama anakuja na mawingu, kila jicho litamuona. Hata waliomchoma watamuona, waliomzomea watamuona. Lakini anasema masikini watamuona, matajiri watamuona, wasomi watamuona, wasio wasomi watamuona, wanawake watamuona, wanaume watamuona, watoto watamuona, kila mtu atamuona. Hizo zote ni ahadi za kuja kwa Yesu. Yesu anatuhakikishia kwamba anakuja mara ya pili. Na ndipo anasema wanaume na wanawake watakaokuwa waaminifu, kama tulivyosoma katika kitabu cha Zaburi kwamba wamedumu kutenda mema, anasema wataweza kuwa wataokolewa milele na watapokea watapotea milele. Kwamba wale ambao wamedumu kutenda mema, wameendelea kuwa na matumaini na Yesu, kwamba Yesu anakuja, wakitenda mema, anasema wataokolewa na kuurithi uzima wa milele. Wale ambao watakuwa wakaidi, hawako tayari, watapotea milele. Kwa hivyo tunaona ulimwengu unaenda kutenganishwa na kugawanywa kwa makundi mangapi? Wanaookolewa kwenda mbinguni na wanaopotea milele. Chagua ni kundi gani ambalo wewe utasimama. Katika kitabu cha Danieli 7 na ile fungu la 22 anasema watakatifu watamiliki ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wale wote ambao watadumu kutenda mema, wakiendelea kuwa na matumaini, wakimtumainia Yesu, wataokolewa. Sasa sikiliza, wakati tunasubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, kuna mambo mawili ambayo tunapaswa tuyafanye. Kuna mambo mawili ambayo tunapaswa tuyafanye. Jambo la kwanza ni kufanya kazi ya Mungu, kutimiza utume aliotuachia Yesu Kristo. Katika kitabu cha Matendo 1, ukianza na fungu la 8, enendeni ulimwenguni. Katika kitabu cha Mathayo 28. Kitabu cha Matendo anasema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata misho ya nini ya nchi. Jambo la kwanza, wakati tunaposubiri kuja kwa Yesu mara ya pili, Tunatakiwa tutangaze habari za nani? Za kuja kwa nani? Kwa Yesu. Namba 2 ni kujiandaa wewe mwenyewe kumpokea Yesu Kristo. Utakaso. Wewe mwenyewe, wewe ujiandae. Maandalizi yangu, maandalizi yako kumpokea Yesu Kristo na kuandaa wengine wampokee Yesu Kristo. Kazi kuu mbili ambazo tunapaswa kuzifanya, na hizi zisipofanyika, leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka kuiona. Imba huo wimbo, twende tuanze. Leo ninafikiria nchi nzuri ninayotaka
kuiona,
nisimamapo karibu na Mwokozi,
tajini zitakuwa nyota. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati, nitakapoamka katika majua, zitakuwa nyota tajini.
Unapoamka kumlaki Yesu mawinguni, anasema je, taji yako itakuwa na nyota? Taji inawakilisha ushindi. Nyota zinawakilisha huduma yako ulipokuwa duniani, huduma ya kushuhudia wengine, huduma ya kumtangaza Kristo kwa wengine, wakampokea Kristo. Kwa hiyo kazi ya utume ni kuandaa roho za watu kumpokea Kristo, na zile roho zinazoandaliwa kupitia kazi yako ya kushuhudia, kazi yako ya kuhubiri, kazi yako ya kutangaza Kristo, hizo ndizo nyota. Kwa hiyo kama umekaa hufanyi kazi ya Kristo, taji yako haitakuwa na nini? Na kama taji yako haina nyota, maana watakaoingia mbinguni wote taji zao zitakuwa na nyota. Kwa hiyo wale ambao taji hazina nyota hawawezi kuingia mbinguni. Ndilo kundi la pili. Kundi la pili litakuwa halina taji, halina nyota. Kwa hiyo watapotea milele. Kundi la kwanza litakuwa na taji na litakuwa na nyota. Hao ndio watakaourithi uzima wa milele. Anayeitengeneza taji yake ifae ni nani? Anayeitengeneza taji yake ifae ni nani? Ni nani? Oh. Ni nani? Ninawatazama ninyi hapa. Ni nani? Ni wewe. Ni wewe. Ni wewe. Juhudi na jitihada zako. Katika kitabu cha Pambano Kuu anasema ni wale watakaotia juhudi na bidii katika kumtumikia Bwana. Haleluya. Nyota zako, kadiri unavyoshuhudia, unavyohubiri, watu unawaleta kwa Kristo, hizo ndizo nyota zako. Wale wavivu wa kutofanya kazi ya Mungu, anasema watakosa nyota. Usikatae kazi yake Bwana, ukae tayari kuifanya kazi, uende popote Mungu akuitapo, nawe utaona furaha kazini. Njoo usikatae, njoo uifanye kazi, usikatae kazi yake Bwana, ili hatimaye
Usikatazwe juu.
Wale wote ambao wanakataa kuifanya kazi ya Bwana watakatazwa wasiingie mbinguni. Wale wote ambao wanakataa kazi ya Mungu. Bwana amekubariki kuwa na mali, umekataa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana amekupa miguu na mdomo useme, lakini umeshindwa kumtangaza Bwana. Bwana ameleta vitabu katika kambi, umeshindwa kuchukua hata kimoja ukagawa mwenzako. Bwana amekupatia mali, umeshindwa kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Umeshindwa kushiriki katika utume. Anasema wale wote wanaokataa kazi ya Bwana, wanaokataa kufanya kazi na Bwana, Bwana atawakataa. Ondokeni kwangu ninyi, maana siwajui. Nilipowaita kuifanya kazi yangu, mlikataa. Mlisema tuna kazi nyingi, tuko bize, hatuna muda. Ondokeni kwangu. Bwana akubariki. Bwana atubariki. Mchana wa leo wangapi wanasema Mungu nisaidie niweze kujitoa, niifanye kazi yako, niwaandae wengine kuja kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili, lakini na mimi nijiandae niwe tayari kukupokea. Na unasema Bwana nipe tumaini katika maisha yangu. Kama ni kusudi lako, simama pamoja nami mchana wa leo tunapoenda kuhitimisha. Tumaini letu ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hiyo tuna matumaini kwamba Yesu anakuja. Yesu anakuja. Usihofu na usiogope. Ibrahimu hakuogopa. Nimeendelea kurudia rudia kitu hiki. Ibrahimu hakuogopa. Alipoambiwa nenda kamtoe mtoto wako, alisema anamtoa, asubuhi anaamka tunaonana. Usiogope hata kama ni kifo. Mashujaa wale wa imani hawakuogopa kifo. Moto ulikuwa unaanzia huko, unachoma, moto unaendelea, na yeye anaimba wimbo mpaka anamalizika. Maana anajua hata akifa leo, kesho atafufuka. Asubuhi inakuja, asubuhi iliyo njema, atamuona Yesu. Tumaini la kuwa na Yesu, ya kwamba hata kama nitakufa leo, nitamuona Yesu asubuhi. Tumaini lako liwe kwa Yesu. Tumaini lako, jenga tumaini lako kwa Yesu. Mahali popote unapotembea, Yesu awe ndiyo tumaini lako. Nitoe wito mchana wa leo. Yawezekana kuna mtu ambaye alikuwa alirudi nyuma. Alikuwa muumini, alikuwa mshiriki na alibatizwa, lakini akarudi nyuma kwa sababu ya changamoto mbalimbali na changamoto fulani fulani zikamfanya arudi nyuma. Na leo anasema ninataka kujitoa upya kwa Kristo, nitembee naye. Kama yupo, nyosha mkono mahali fulani. Naomba uje hapa tuweze kuomba kwa ajili yako. Mungu akutie nguvu, Mungu akusimamishe, Mungu akuwezeshe usonge mbele. Naomba uje hapa mbele. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki. Njoo. Kuanguka. Bwana bado ana nafasi kwa ajili yako. Usiogope, njoo. Unasema nahitaji kumrudia Bwana. Barikiwe sana unapokuja. Barikiweni sana. Lakini nitoe wito mwingine wa pili. Njoo, simama upande huu. Mtasimama upande huu. Lakini yuko mtu anasema, mchungaji, jana sikuwepo, lakini nimeona ya kwamba ubatizo ujao, hata kama ni leo, niko tayari kubatizwa. Nyosha mkono. Kama mtu yupo katikati yetu, nyosha mkono. Nasema niko tayari kwa ajili ya ubatizo ujao. Nyosha mkono. Tembea uje huku sasa. Njoo na wewe. Njoo, tembea uje. Kwamba ubatizo ujao niko tayari kubatizwa. Njoo, tembea. Njoo, tembea, usiogope. Tembea uje tuombe pamoja. Njoo, tembea tuombe pamoja. Njoo uje tuombe pamoja. Tunapoombea kundi hili, nawe njoo, tembea uje tuombe pamoja. Nasema ubatizo ujao, niko tayari kwa ajili ya ubatizo.
Utasimama upande huu, utasimama upande huu. Karibuni sana. Barikiwe sana. Kama yuko mna mwingine, ni nafasi yako. Anasema kadiri unavyojitoa kwenda mbele, ndivyo unavyopata nguvu na ujasiri wa kushinda. Njoo. Njoo, usiogope. Kama yupo mtu wa namna hiyo, njoo. Asante kijana. Barikiwa sana. Asante, njoo. Njoo. Barikiwa, asante. Kama yuko mwingine anataka kuyatoa maisha yake aweze kubatizwa, njoo. Ni wakati na muda wa kujitoa kwa Bwana. Kama yupo mahali fulani, njoo, tembea. Ninakusubiri wewe. Nafasi ni yako. Ni muda wako wewe. Tembea. Tembea. Shinda hiyo roho inayokuzuia. Shinda. Mpatie Yesu maisha yako. Mwambie Yesu, mwambie shetani, imetosha kutembea katika ulimwengu huu. Sasa naenda kwa Yesu. Mwambie Yesu kwamba Yesu, sasa natoa maisha yangu kwako. Wito mwingine ambao naenda kuutoa, yawezekana wewe ni mara yako ya kwanza kuhudhuria mikutano hii ya Waadventista wa Sabato, na unataka, umeguswa na unasema niko tayari kumpatia Yesu maisha yangu yawe kwa Yesu Kristo. Nataka Yesu awe tumaini langu. Nataka Yesu akae moyoni mwangu, na ulimwengu siutaki. Sasa namtaka Bwana Yesu. Kama uko mahali hapa, nyosha mkono. Nataka kuyatoa maisha yako. Nyosha mkono. Je, yuko mtu wa namna hiyo? Anataka kuyatoa maisha yake kwa Yesu? Nyosha mkono. Asante, njoo tembea. Tembea, njoo. Njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo tembea. Usiogope, njoo. Unamkabidhi Yesu maisha yako. Haumkabidhi mwanadamu, ila ni Yesu. Unasema sasa nakabidhi maisha yangu. Nahitaji nitembee na Yesu. Njoo hapa. Uje hapa. Asante, barikiwa. Unahitaji kuyakabidhi maisha yako kwa Yesu. Unasema Yesu, nahitaji kutembea pamoja nawe. Ulimwengu siutaki, namtaka Bwana Yesu. Njoo tembea. Njoo tembea. Ni nafasi yako. Ni wakati ambapo unafaa, imefika muda wa kujitoa, kuyakabidhi. Asante mama. Barikiwa sana. Njoo. Njoo, tembea. Tembea. Njoo tuombe pamoja. Tukuombee. Wachungaji wako hapa. Tukuombee. Mungu akuwezeshe. Mungu akubariki. Mungu akulinde. Tembea. Asante mama. Tembea. Njoo. Usiogope. Usihofu. Unamtoa maisha yako kwa Yesu. Mpatie Yesu maisha yako. Mpatie Yesu maisha yako. Maisha mpa Yesu. Mpe Yesu. Mpe Yesu. Waimbaji waliimba wakasema maisha yangu nampa Yesu. Na wengine wakasema ya kwamba chukua yote nipe Yesu maishani mwangu. Asante. Barikiwa. Asante, barikiwa. Njoo tu. Njoo, ninasubiri ili twende tuombe. Tunaenda kuomba kwa ajili yako. Na Mungu atakusaidia. Na Mungu atakuwezesha. Mungu atakubariki. Asante kijana. Barikiwa. Kama kuna mwingine anasema yuko tayari kuyatoa maisha yake kwa Yesu, anahitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na anahitaji kutembea na Yesu, na Yesu amwezeshe kushinda dhambi na changamoto zote, njoo tembea. Bwana atubariki. Ikiwa unasema nahitaji kufanya mahusiano mazuri, nitengeneze mahusiano yangu na Yesu. Nahitaji kutengeneza mahusiano yangu na Yesu, na baada ya kambi hili niweze kuwa na matumaini na Yesu. Kwa kuwa ya nafasi yetu ni ndogo, piga hatua moja mbele. Hatua moja tu mbele, na basi hapo hapo tulia. Tunapoenda kuomba, tuombe. Baba Mungu mtakatifu wa mbinguni, katika masaa ya leo watoto wako tunahitaji kufanya matengenezo. Tunahitaji kurejesha mahusiano yetu na wewe kwa kila nyanja.
Ninakuomba Yesu, tupatie moyo wa nyama. Nyundo yako igonge na kuvunja vunja mioyo ya jiwe ndani ya watoto wako, kila mmoja wetu, ili tuwe na moyo ulio tayari kusikia na kupokea. Sikio letu kila mmoja likafumbuliwe, likafunguliwe, liwe sikio la kiroho. Macho yetu yafumbuliwe, yawe macho ya kiroho. Mioyo yetu Bwana iwe tayari kusikiliza na kupokea. Tukaisikie sauti yako kama Ibrahimu alivyokuwa anaisikia na aliijua, na sisi tukaijue. Tukatembee nawe Mungu na tukauone uso wako ukiwa pamoja nasi. Tusitembee peke yetu. Tukubali katika ombi hili Baba, maana wewe ulisema njooni kwangu ninyi msumbukao na wenye kulemewa. Tumekuja mbele zako Bwana, tumelemewa, tunaomba utupokee. Ni wewe Baba ulisema mkiziungama dhambi zenu, wewe ni mwaminifu utatusamehe. Tunaomba ahadi yako. Ulisema watu wangu wakija mbele zako na wakaungama na kutubu dhambi zao, utasikia kilio chao nawe utawasamehe. Asante Baba. Mbele zako kuna kundi ambalo walirudi nyuma kwa sababu ya changamoto mbalimbali. Leo wamejitoa upya, wanahitaji kutembea pamoja nao. Sasa Mungu, ninachoomba kwao, wapatie ushindi katika dhambi, wape ujasiri, wapatie nguvu ya kiroho, Roho Mtakatifu akae ndani yao, wakaisikilize sauti yake, wakatii na kutembea pamoja naye. Ukawasamee makosa yao, ukawasamee dhambi zao, ukawafunike na neema yako, utukufu wako ukawe juu yao. Na sasa Bwana, asante kwa kuwapokea. Lakini liko kundi lingine Bwana ambalo linasema ya kwamba ubatizo utakapotokea wako tayari kwa ajili ya ubatizo, na waweka mkononi mwako, wapatie ushindi katika maisha yao. Kama ni leo, neno lako likatimie, wabatizwe. Kama ni siku nyingine, Baba, neno lako likatimie, wakabatizwe. Weka ujasiri ndani yao, Roho Mtakatifu awe pamoja nao, wape nguvu, nguvu ya kiroho. Imani isitindike ndani yao, imani ya mashujaa wa dhamani, imani yetu sisi leo. Wako waliojitoa kwa mara ya kwanza, wanakukabidhi Yesu, wanajitoa kwako. Naomba uwapokee, maana hawakujitoa kwangu wala hawakujitoa kwa mtu yoyote, wamejitoa kwako. Wamekukabidhi maisha yako, wamekabidhi mioyo yao. Wanasema ulimwengu hawautaki, wanakutaka Yesu. Naomba Bwana wapokee, maana ulisema yoyote ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Naomba ahadi itimie, wakumbatie, wapate joto lako Kristo, joto la imani, joto la ushindi, joto la upendo. Watie nguvu, wasamehe dhambi zao na makosa yao. Bwana, wape nguvu, wape imani kuwe ndani yao. Roho atende kazi ndani yao. Asante Yesu. Na kuanzia sasa, kama walivyotangaza, ulimwengu utupiliwe mbali, bali Yesu uwe ndiye nuru kwao, uwe ndiye mfariji, uwe ndiye mtia nguvu na moyo kwao, wakasimame imara, wakashinde vishawishi vyote vya mwovu shetani. Asante Yesu kwa mkutano huu, na asante kupokea maombi haya. Tunaamini ya kwamba Bwana umetenda, ni katika jina lako Yesu Mwokozi naomba na kuamini. Amen.
Sifiwe mtazamaji wa Hope Media ETC, tunakushukuru sana kwa kuwa nasi katika ibada ya leo tangu mwanzo hadi tamati. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana, na kutokea hapo hatuna la ziada kutokea makambi ya mtaa wa Dumila. Nikualike hapo baadaye kwa ajili ya programu za mchana, na Bwana akubariki.